Nazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kile ambacho Mungu anazidi kufanya na kile ambacho Mungu anazidi kutenda sana katikati ya maisha yetu. Amina. Wangapi mnabarikiwa na mafundisho haya yanayoendelea? Wangapi unahisi ya kwamba unainuka kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine? Amina. Mungu awabariki sana. Karibu sana katika kipindi chetu hiki sasa cha pili ambacho tunakwenda katika session ambazo tunazo leo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ya, naendelea kumshukuru Mungu sana sana sana. Nafikiri mmewaona wazee wangu Bishop Donald, Bishop Kiliama, ambao hawa wameendelea kuwa na sehemu kubwa sana katika maisha yangu, na ni muhimu sana kuwa na maisha yako. Moja kati ya vitu ambavyo nafikiri tumezungumza kidogo kwa habari ya kingdom culture na tamaduni za ufalme. Ni vizuri sana ukaanza kujifunza, na umeona karibu kila mtu ambaye nimemleta hapa nimejaribu kuelezea uhusiano nilionao naye. Bwana asifiwe sana. Na ni muhimu sana kama mchungaji uko hapa na ulikuwa hauna wazazi wa kiroho, ni muhimu sana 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 kumwomba Mungu akuongoze upate watu ambao wanaweza wakawa na sauti katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana usikae bila kuwa na watu wenye sauti katika maisha yako, watu ambao wanaweza wakazungumza katika maisha ya kwako. Bwana asifiwe sana. Na tunataka kwenda sasa katika session nyingine, na mtu ambaye nataka nimlete kwetu ili aweze kusema katika maisha yetu ni mmoja kati ya rafiki zangu wa karibu sana katika maisha ya utumishi na safari ambazo tunakaa nazo katika utumishi. Ni lazima uwe na watu ambao wanaweza wakasema ukweli katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Watu ambao hawajisikii vibaya wala hawahofii kukusahihisha wala kukuzungumzisha chochote ambacho unajisikia kukizungumzisha. Anaweza asiwe baba, lakini anaweza akawa ni mtu ambaye mko lika moja naye, lakini ana sauti katika maisha yako. Anaweza kukwambia, ndugu yangu, hapa umezingua. Kwa hiyo tutoke katika kuzingua huko, rudi, achana na hicho ambacho unakifanya. Ni mtu ambaye hajisikii vibaya kuzungumza nawe na hujisikii vibaya akisema nawe. You don't feel offended. Hujisikii kukwazika. Unajisikia kumpa nafasi ya maisha yako na unamruhusu kuwa free kusema katika maisha yako. Ni mtu ambaye sio tu kwamba mnalingana level ya utumishi, anaweza akazungumza vitu katika maisha yako ambavyo vikaleta mafunuo katika jumla ya maisha yako. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Bishop Nixon Kalinga, moja kati ya watu ambao Mungu amenipa katika nchi hii. Yeye amekuwa baraka sana katika maisha yangu. Watoto ambao amezaa nimekuwa na sababu ya kusema ni watoto wangu, na wale ambao mimi nimezaa yeye ana sababu ya kusema ni watoto wake. Pastor Benjamin Ibobo ni mmoja kati ya watoto ambao walizaliwa katika mikono ya mtumishi huyu, na alipokuja huku Benjamin Ibobo alipohamia huku, Bishop Kalinga akasema, ninawatuma hao na nimekukabidhi, waonye, walee, nasema chochote kwako katika maisha yao. Na kwa kweli unaweza ukaona mpaka Pastor Beni amekuwa na leo ni mchungaji, na mmoja kati ya wachungaji wakubwa sana ni zao la Bishop Nixon Kalinga. Huyu ni mtu ambaye anasema katika maisha yangu, yeye pamoja na Apostle Oscar, kwa bahati mbaya hajapata nafasi ya kuwepo pamoja nasi, lakini ni watu ambao ninawaheshimu sana, ni watu ambao nimewapa thamani katika maisha yangu na nimewaruhusu wakati wowote kusema chochote katika maisha yangu ili tu nibaki katika mstari ambao paswa kuwepo. Bwana asifiwe sana. Ninayo heshima kubwa sana sasa kumleta kwenu mtumishi huyu wa Mungu ili aweze kusema katika maisha yetu kile ambacho Mungu anataka kusema kwetu. Amina. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya Bishop nashukuru sana. Mama Bishop nashukuru sana. Ya labda kabla sijaenda kokote, Yesu anaposema kwamba mbegu zingine zikawa barabarani, ya zingine kwenye miba.
Akaja adui akaiba. Ya mbegu inayoibiwa ni mbegu ambayo haijaeleweka. Sasa majira tulionayo hayana upungufu wa taarifa, ila yana upungufu wa kutafakari unachosikia na kuweza kuwa kiumbe kingine inatokea kwenye kutafakari, wala sio kwenye taarifa nyingi. Sasa moyo wangu natamani usiibiwe na wala isiwe bure uko hapa. Wakati Bishop anaanza kuhubiri asubuhi, moyo wangu ukaona conference. Yaani kapambanua, sasa naona conference. Yaani nilichoona ni order. Ya Bishop kaongea habari za prayer, giving, fasting, praying. Yale mambo ni order. Yale mambo ni kingdom position. Na akaongea unaweza kuwa pastor, praise leader, ngazi yoyote ile, ila uwe ndani ya order ya uzima. Sasa wakati anaendelea, moyo wake wote ulilenga Yesu ainuliwe. Yaani zaidi ya majumba, magari, huduma, vipawa, Yesu ainuliwe. Mimi sio mwalimu mzuri sana, ila najua ni mwanafunzi mzuri. Sasa wakati Bishop anaendelea, yani kaona kitu kingine ambacho ni kitu kinaitwa apostolic. Sasa nilipoona utume, yani kajua wengi wana idea kwamba mtume ni mtu anayeanzisha makanisa. Basi nikajiandaa nitakaposimama nitatoa tafsiri. Yaani kama nimejiandaa kwa kusema makanisa nitakutana nao. Na lengo langu sio kubomoa tafsiri yao, ila kuongezea ndani ya tafsiri yao. Sasa kwa mamlaka niliyopewa, naomba niseme kwa mamlaka niliyopewa na ndugu yangu Donald, amenipa mamlaka ya kumuita jina lake. Anasema ana enjoy kuitwa Donald. Mimi bado sijafika level hiyo, mimi na enjoy niite Bishop Kalinga. Sasa natumia mamlaka kumuita Donald. Aliposimama akaanzia pale kwenye utume, akaanza kufuta zile hatua zangu. Sasa ya tafsiri ya kanisa likatolewa, akaiondoa na ile. Basi yote ikawa inanishangaza kuona wonders of the conference. Ila wakati anaongea aligusa sehemu ambayo mimi naita ni sehemu takatifu, yaani maeneo ambayo hutaki kugusa, nao ni eneo la praise and worship. Na alipogusa pale akabomoa mambo aliyobomoa, akaongea habari ya utoaji, maombi, neno. Sasa lile neno au lile eneo, Beni, mimi sina mamlaka na ile eneo kwa sababu mimi sio mtu wa praise. Ila wakati anaongea alikuwa na neema hiyo. Mimi hata bezi sijui kwamba hiyo ndo bezi au hiyo ndo keyboard imeingia hapo. Sasa Alifanya kazi njema ya kutusaidia. Sasa mimi sijui nitagusa sehemu gani yangu, nadhani mimi niseme hivi kwamba kile ambacho Mungu amenipa kusema kwenye conference hii nakielewa, wala hakijachanganyika, wala sio kizito, yaani chepesi na ni laini tu. Ila mimi naongea haya mambo ambayo yamenijenga, yamenirejesha, yananiweka sawa sawa. Bishop Donald, ukagusa na eneo la emotions. Haya sio maeneo unatakiwa uguse, maana watu wako kazini. Watu. Yaani sio, yaani mamlaka yako ya kuingia huko. Hayo mambo wanasubiri yaishe, umshukuru Mungu kwamba tumemaliza. Ila una watu wanahoji tumemalizaje? Donald aliongea kwamba nyimbo sisi ndo nyimbo. Ile sentence unaweza kuona kama imepita. Leo nilikuwa naenda na Baraka hotelini kule, akaniona na kitabu akasema, cha kwako una kopi? Nataka kununua. Ndio nataka kununua kitabu ambacho hata hujasoma. Ila nilimuelewa kwamba anachomaanisha kama kimeandikwa na wewe lazima nisome. Yaani maana yake kitabu ni mimi. Sasa hicho kitabu nikanamwambia well, hakukiona. Ila kitabu ambacho kimeandikwa na Bishop Mtaltinya enzi hizo akiwa mtume, sio bishop. Ya unaweza usiamini, nilivyofika jana nilisoma hichi kitabu nikakimaliza. Na shauku yangu Beni ilikuwa hapa. Mimi nampenda tu Bishop Mtaltinya, nampenda tu. Sasa kutokea tu kwenye yako ka upendo tu ndio kanakufanya unasoma. Na unasoma mpaka unamaliza. Sasa unaweza kukutana na huyu ila usikutane naye. Ila ukisoma utakutana naye. Kwamba yeye hasa ni huyu hapa. Aliongea habari ya siri za kusubiri. Yaani kutokuwa na pupa. Kaongea vitu vingi. Hata wakati anataka kuoa akaomba Mungu ampe mke. Mungu akamuuliza, je, unajua neno langu? Ndipo bishop akarudi aanze kusoma neno kwa habari ya ndoa. Sasa kuna wakati ambao Katongo unaweza kuzana unahitaji mke, Yesu anaona unahitaji neno. Alafu ukipata neno utapata mke. Anasema alisoma neno, alisoma vitabu. Baada ya hapo alipopata mke ilikuwa ni kutembea bila shida. Sasa wakati Donald anaongea alibomoa mambo mengi sana, mengi mno. Sio hapa tu, hata kule nakotoka mimi kule. Sasa mimi nasemaje sasa? Alafu na bishop wa mwisho huyu Bishop Giliama naye ameongea vitu vya ajabu sana. Ya, kaongea habari ya revival, kaongea habari ya source of revival, alafu kaongea habari ya kwamba lazima tukubali Lazima tukiri. Yaani lazima fike mahali unakubali. Yaani ni kama Pastor Mariam, ni kwamba shetani haogopi tunaomba kiasi gani, ila anaogopa tunakubaliana kiasi gani. Yaani namna gani fikra zetu zinakubaliana. Hata Mungu alisema jamaa wanavyokubaliana hakuna jambo ambalo watashindwa. Leo kuna namna ambayo wanakubaliana. Sasa kubaliana kunaanza na je, tunawaza sawa? Tunaona sawa? Tunasema sawa? Hayo yote yatatokea katika kusikia sawa sawa. Ndio maana hata sasa nataka nikuletee sasa kile ambacho mimi nimetumwa ukisema. Kinachukua dakika 10, 15, 20, labda ikitokea nimejisahau labda. Naomba nisomea Bishop katika Isaya. Isaya 66. Anzia mstari ule wa 10
Isaya 66 kuanzia mstari ule wa 10.
hadi wa 14.
Neno la Mungu nasema, furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake ninyi nyote mpendao, furahini pamoja naye kwa furaha ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa juu ya magoti, mtabembelezwa, mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji. Ndivyo nitakavyowafurahia ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu.
Naomba Bishop Donald utaomba hapo kwa neno hilo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukalibariki neno hili likafanyike amani katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Haya mambo ni maelekezo rahisi tu, yanasema kwamba furahini pamoja na Yerusalemu, tena shangilieni. Yaani hizi ni amri za kijeshi ambazo Bwana majeshi anaziongea kirahisi kabisa kwamba furahini tena shangilieni, yaani ninyi ambao mnalia kwa ajili yake. Alafu anaongea kwamba mtafarijiwa na mtakama. Haya yote ya kufurahi yanahitaji pia upate tafsiri nzuri ya Yerusalemu pia. Donald, Yerusalemu ni kusanyiko tu la Mungu. Yerusalemu mji wa amani, maana Yesu ni eneo ambalo yeye ni mfalme. Watu ambao mbio yao imemwelekea yeye. Basi au Florida inakuwa hivi kwamba hao watu waliokaa hapa ni kusanyiko la Mungu. Yaani uliyekaa hapa wewe ni kusanyiko la, alafu hapa ambao umekusanyika unapata maelekezo ya Mungu. Yaani unapata maelekezo ya kutembea, maelekezo ya kutenda, maelekezo ya kuwa, maelekezo ya kufanya. Kwa nini? Hayo maelekezo unayapata kwa sababu wewe uko ndani ya kusanyiko hilo.
Sasa ulichoalikwa, furahi. Tena shangilia. Ila wengi wanakwazika. Wengi wanakwazika. Wengi wanachanganyikiwa. Yaani wanachanganyikiwa kabisa na kusanyiko la Mungu. Maana kila kusanyiko nalo lina namna mbalimbali. Lina watu aina mbalimbali. Wana mikao ya namna mbalimbali. Sasa inahitaji ya ujue kusikia. Yaani ukiambiwa kwamba furahi, maana yake furahi. Wala usiulize ni furahi kwa sababu gani? Furahi. Yeah. Bishop, uliongea habari ya position. Mwana mpotevu alifuata power akapoteza position. Ndani ya power akapotea. Mwisho wa power akamiss position. Akaanza kutafuta position ya kurudi tena. Ben aliporudi kwa baba hakutaka power. Alitaka position na relationship. Ya nafasi na mahusiano. Kaka yake alikuwa na position ila alimiss power. Na ile namna yake ileta shida ndani ya nyumba. Sasa ni baraza kama hili tunaongea taratibu kwamba ndugu yangu, kama una miss power tuongee taratibu. Ya kama position inasumbua tuzungumze. Yaani tusikimbizane. Ya zote zipo. Alafu kuna watu ambao wamekaa kwenye position mpaka wakadevelop uchungu. Hata power hawataki tena. Ila power inahitajika. Sasa baraza kama hili tunaongea taratibu kwamba mtumishi, hebu tuzungumze. Yesu na Petro anakuja sasa, hata pepo anatia sasa, msishangilie pepo. Ila shangilia position. Ya jina lako limeandikwa. Sasa Katongo, moja kati ya jambo ambalo labda nitapata shida kuliweka vizuri, ila wewe furahi tu. Mimi jana nimeingia Katongo nikapokelewa na Boaz. Ya nikapenda ile gari, ilikuwa very comfortable. Ya nikafika hotelini. Ya nikapenda hoteli, ilikuwa very comfortable. Alafu nikapenda huduma ya MTBC, kwa huduma ni njema. Ila unasema, wewe huijui huduma, huijui. Wewe huijui. Alafu na mimi Pastor Rash nafanya bidii nisijue unavyojua wewe, ambaye unashindwa kufurahi. Yaani una level unaweza ukajua ukashindwa kufurahi, ukashindwa kutembea. Sasa maombi yangu nisijue. Unaona mnavyofurahi, kuna namna mnafunguka. Yaani kwamba, yaani iko hivi kwamba haya maelekezo ndio haya. Haya maelekezo hayana agano la kale au agano jipya, ni haya tu kwamba furahi tu. Kwamba furahi tena shangilia. Ndani ya furaha utafarijiwa, utanyesha, utaimarishwa. Anayekuagiza ndio mwenye kazi. Hebu angalia Zaburi 100.
Yes. Yes. Ile tendo laweza kuwa tendo la ajabu sana, ila tuna uwezo wa kuliona ni la kawaida, alafu tukawa juu yake kabisa. 147 pale tusome Bishop. Zaburi 147. Yeah.
Kuanzia mstari wa kwanza anasema, haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri.
Yeah.
Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israel, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Basi. Yaani hapa mabishop inachomaanisha ni kwamba yeye ndiye ambaye anajenga Yerusalemu mwenyewe. Alafu na watu ambao kweli wanapata majeraha, wana mateso mbalimbali. Ila kinachomata pale ni yale maarifa. Yale maarifa kusema kwamba ajengaye Jerusalem ni yeye. Sasa anapoleta watu na anapoongoza watu, yeye anaponya, yeye anajenga, yeye anaimarisha. Ila yeye amekuita ufurahie. Tena amekuita ushangilie. Yaani maana yake lazima ikuingie ndani. Amesema Donald kwamba kuna namna ya kujenga. Anayejenga ni yeye, anayeponya ni yeye, anayeleta ni yeye, anayekusanya ni yeye. Sasa wewe kama ni mchungaji, elewa kazi yako sio kukusanya. Ila kazi yako ni kujua mkusanyaji. Sasa wale wanapokusanywa wanaweza aje watu pale Dodoma, labda kwa Dennis. Alo, mbona huyu aliyekusanywa yuko hivi? Sasa kazi yako sio kumchunguza yule yukoje. Kazi yako ni kuchunguza anayewaleta yukoje. Yeye ndo anayewaganga, yeye ndo anayewarejesha, yeye ndo anayewakusanya. Sasa pumziko lako linaanzia penye kujua kwamba yuko anayekusanya, yuko anayeganga, yuko anayerejesha. Ila kazi yako amekualika kwamba furahi, shangilia. Leo unashangilia nini? Watu wanapokuja, wale watu wanapoendelea, yeye Bwana anaendelea na kuganga, kurejesha, kuimarisha. Hasa pale ni rahisi ukakwazika, ukapotea mtaa. Yaani ukashangaa maongezi yako hayana urejesho, hayana upatanisho, hayana ujenzi. Ndio maana kama kuna kitu ambacho yaani ndo neno langu lote ni hili hapa kwamba takia mema watu wa Mungu, takia mema kusanyiko la Mungu, furahia watu wa Mungu, sherekea watu wa Mungu. Wewe unaweza ukawa umekwazika na mtu ametenda madhambi, yuko mbali, usijue baba yako anavyomiss. Yaani wewe unaweza ukawa umekwazika na unapata usingizi mzuri ukisikia haendelei vizuri, na wala usijue baba anamiss kiasi gani mtu huyo. Ndio maana Mungu anatupa moyo wake akisema furahia, shangilia, Wewe ambaye unalia kwa ajili ya Jerusalem. Hasa manake Pastor Mariam hapo pana kitu kingine kinaitwa shangwe, furaha na kulia. Imechanganyika. Yaani manake Beni kuna component ya kuugua. Yaani kuna component ya wewe mwenyewe kumisi. Wewe mwenyewe kuwa na hali ya kusema kwamba ningependa mambo ya namna hii. Mama Bishop, unaweza kusema kwamba tumeimba ndio, tumehubiri ndio, ila kuna namna fulani na miss. Ile miss ni njema. Ile miss ni njema. Bishop Donald, unavyoongea, yale mambo unaongea ndio mambo ambayo yanaandaa Mungu Roho kutenda kazi. Imeongewa asubuhi leo kwamba watu wanaweza wakafanya mabaya wala usijue hata wao hawana idea. Wanajua kuteseka ila hawajui kutoka. Ya tunatokaje kwenye hali hizi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hata siku ya leo kile ambacho yani mbegu tu ni mbegu tu. Yani mbegu ya neno inakwambia tu furahi. Basi tena shangilia. Hao watu wako ambao unaona hata kutokea tu. Yaani hata mtu ukiona amekuja kanisani ni muujiza. Yaani ukiacha zile corrections zako zile, yale madai yako, ila tokea yake tu kuwepo ni muujiza. Ndio maana Katongo niliona unahubiri Dar es Salaam. Sio swala la unajua kiasi gani, ila ni swala unapenda kiasi gani, kwamba tunajenga nyumba yetu, ya tunajenga maskani yetu. Labda mimi niseme hivi, Donald sikumfahamu. Nimemfahamuje? Nimemfahamuje Katongo? Sikumfahamu. Mimi nimemfahamuje Donald? Eh? Ya, nimemfahamu Donald kupitia Dickson. Sasa kama kwangu mimi nikielewa kwamba neema kutana na huyu imetokana na huyu, Mungu ananiita mlinde huyu mtu. Oyo Pastor Rashi, Pastor T, sikuwafahamu. Ila sasa nafahamiana nao. Nimefahamu Katongo. Basi sasa ukiweza kujumlisha hivyo, unasema Mungu nisaidie kulinda mtu huyu. Haumlindi yeye, unalinda neema iliyopo kwake. Yaani haumlindi kwamba yeye, ila unalinda neema iliyoko kwake. Katongo, hapa kwa nini pako hivi palivyo? Ni kwa nini? Basi Beni, kwa nini pako hivi? Je, hapa panafanana na kwetu? Wanzani kwa nini hapafanani? Haraka haraka Beni. Sema kwa sababu wewe na Dickson mnatofautiana. Huyu ndio Dickson. Sasa mimi nikimfurahia na kule kwangu kunaanza kuwa hivyo. Basi yaani usitafute mafunuo ya ajabu mno. Yaani utateseka mno. Wakati wenzako wanakaa kwenye mahoteli, magari, wanatembea Kenya, Nairobi, wewe unakoma. Ela umeitwa tu furahi. Basi shangilia tu. Basi na unaambia utanyonya, utashibishwa. Ya utapakatwa, utabembelezwa. Yaani haya mambo ambayo, yaani mimi nikirudi Dar sasa hivi, Donald ni wa kwangu tayari. Hasa Donald akija pale tayari naanza kupanuka.
Maana eneo linapanuka sasa na watu ilivyopanuka. Katongo. Ya unajua kuna mashabiki na washiriki. Yaani unaweza ukawa shabiki ila sio mshiriki. Sasa hizi mbio zote eweze kuhama kwamba hama chumba hiki hamia hiki. Ndio maana natamani uwe sipo, uwe tena usipotee. Basi, na ni rahisi sana. Haya nayoongea mimi nawapa ufunuo. Yaani nawapa ufunuo, haya mambo yanatendaje kazi. Sasa usifanye moyo wako mgumu. Sijui. Hivi bendi nikisema ufunuo unaelewa? Hebu sogea haraka haraka. Yaani huyu bwana anaelewa ila haamini anachoelewa. Ila huamini unachojua ndio hicho. Yaani watu siku zote huwaga huamini wanachojua, siku zote wanangojea waongezewe. Sasa mimi nisema na hapa unapata shida. Si unasema tu unatufunulia kwamba haya mambo yote yanafanya kazi kwa njia hii.
Sogezea mic.
Yaani maana yake hata ukija Betheli kule ambako mimi nachunga, ukicheza na mimi unapotea. Yaani hasa nikisema ufunuo maana yake ulijue vizuri. No. Haya mambo kule Dodoma, hii kitu ameongea Bishop habari ya wako nini ile kumbukumbu ya Torati ile.
Yeah.
Nilipenda sana ile kumbukumbu ile.
8:11.
Ile kumbukumbu inasema hivi. Yaani utakapokula na kushiba, alafu utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, alafu utakapokuwa na madini, alafu utakapokuwa na wanyama, haya mambo yote ulionayo yatakapokuwa yanaongezeka, basi sasa usije ukawa na kiburi.
Kamsahau Bwana Mungu.
Sasa rashi pale somo sio kiburi. Somo ni kusema hivi, future yako kwa Mungu it is done.
Yeah.
Yaani anaongea na wakati huna nyumba, huna gari, huna hela, anaongea na wewe. Anasema haya mambo usiwaze. Ila hofu yangu yakija utakutaje? Ila kwa nature njia yetu hayana budi kuja.
Utasikia.
Yaani Bishop ameongea kwanza, wokovu wa zamani ulikuwa hauna raha, unakuta watu wa shamba shamba wajinga wajinga. Sasa usiwe nini? Yaani maana yake anza kusherehekea nyumba yako, fedha zako, mali zako kabla hazijaja, kwa sababu aliyesema ni mwaminifu. Au kina Aaron, Aaron ndo mke wake anaitwa Dionisia. Dionisia. Unashangaa watu wananenepa tu. Ela unatamani uambie kwamba huu mnenepo unatokana na connection. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. Yaani kama yaani mtu kama Lutu alifika mahali naye akawa na vitu, akataka asimame na Abraham. Na Abraham alikuwa na shida. Akasema ukitaka kwenda huku mimi nitaenda huku.
Na akaona kule kunapendeza sana, akachagua kule. Alafu Abrahamu yeye alikuwa angalia nje, ila anaangalia moyo. Yeye Abrahamu alikuwa haoni nje. Yeye alikuwa anaangalia, tusigombane ndugu yangu. Ndio anacholinda. Yaani hata ukiondoka mimi sijagombana na wewe, ila wewe umegombana na wewe. Yaani alikuja alizinduka wakati kapoteza kila kitu. Sasa isigharimu kiasi hicho. Yaani unaweza ukaa huko hapa, mwingine huko safarini kupoteza kila kitu. Ila sasa mbingu ndio zinaingilia kati kwamba mtumishi, usigombane na wewe mwenyewe. Nataka neno la Bwana linasema furahi, shangilia. Wewe unaona wakina Dona ndio wanakuja, wakina Kalinga wanakuja, wanaongea. Kwa nini usifurahie? Haya mambo unayasikia haya. Yaani mara nyingi mimi kule bwana, mimi kanisani kwangu watu wananyang'anya na mai. Huyu jamaa anatesa sana. Mimi naongea tu dakika 5, hapo watu wote wanaanza kuongea. Sasa wewe kama unaninyonga hapa, utaongea. Unamwambia hivi haya mambo unayoongea ni siri, mbona yako wazi? Ya. Yaani kama furahini, shangi yeah. Tena nyie ambao mnalia na hiyo gathering. Hivi Katongo, sasa Dickson anaenjoy sana makusanyiko au anateseka sana? Yaani kubeba haya majukumu sio tamu. Yaani hata wakina Ruto anagombea urais, unasemaje bwana unagombea urais? Nyerere alisema kwa mimi unagombea huku, mbona unaweza kutukua tunakimbia haya mambo? Sasa mimi nachoongea ni kiko rahisi kabisa kwamba ndio maana nikasema kwamba mimi nilichotumwa kusema sio kigubu. Yaani mimi nimetumwa kuelekeza tu kwamba si unaona mimi nakutana huyu bwana, nakutana huyu bwana, wanakuja da, mimi naenda Nairobi. Afu yale ambayo mimi nimepungua kidogo bwana anajosha. Watu ambao wanapenda ile moto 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 wanaipata moto moto. Sasa hata Dennis akiwa pale Dodoma hahitaji kupasuka kwa kila kitu, hapana. Unajua watu wanateseka sana. Nimependa tafsiri ya mlima kwamba mlima sio physical. Yaani wakati Dona juu naongea nikaona tuko mlimani. Tuko mbali mno. Mimi bado naelewa. Huyu Dickson anaweza kusema Oscar ni rafiki yangu, lazima tuhakikishe anaenda Mwanza. Ila Kalinga sana, bwana, bwana ni bwana, tukienda tumeenda, tukibaki tumebaki. Sasa kunaenda za marafiki. Kuna namna ambavyo tunatofautiana neema ya kubeba. Hebu ongea kidogo tu. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo.
Furahi katika Bwana. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umege huo mkate, kwa sababu unapomega mkate na mwenzako ndio unapofurahi katika Bwana. Haleluya. Mzee, tunashukuru sana.
Namfundisha Katongo kuongea. Na nikimkaribisha Katongo hapa natakiwa aseme hivi kwamba hata mimi Katongo niko nilivyo kwa sababu ya hii community. Na nikija kwenye community hii mimi am nothing. Sababu ndo community inoni make mimi to be. Ndio maana nikisema Beni ongea, sitegemei ongea revelations, nataka ongea authenticity. Unakusanya cha kuongea Beni. Hebu ongea, ongea.
Actually anachoongea Bishop, kuna kipindi nilikuwa wakati nakuwa niko hapa madhabahuni kwa baba, nikampigia simu Bishop nikamwambia nataka nitoe fungu la 10 Dar es Salaam. Akanizuia, akaniambia, sikumbuki exactly ulichoniambia.
Watu wa huku kutembelea ukiwa mgonjwa. Hao watu wa huko ndio wanatumia maiki zao na spika zao ambazo haujachangia wewe. Hivi ni vitu vya akili. Hebu improve. To me it's like unaweza ukatoa fungu la 10 da wakati maisha yako yote wanaoyabeba ni watu huko. Ya unakuta wao ndo, yani kama sasa hivi bwana kawa promoted ana madude mengi, ana vitu vingi vinaendelea. Afu nitakatoa fungu la 10 da. Nikasema kama ni fungu la 10 mtoaji hasa, hakikisha umetoa hapo ndo utoe huko. I don't know. Dennis, endelea kuongea bwana, endelea kuongea. Yaani tukija hapa tunapeana siri kwamba ona sawa sawa, tembea sawa sawa, kuwa sawa sawa. Pastor T, maisha ya mtu ni mahudhurio. Popote unapohudhuria ndio maisha yako yanahesabika. Sasa maana yake ukicheza na mahudhurio unacheza na maisha yako. Yaani mahudhurio yanaleta mafundisho. Mafundisho yanaleta maisha. Maisha yanaleta malezi. Malezi yanaleta huduma. Na ile huduma inakuwa ibada. Yaani ukisikia kwamba Dickson anasema, huyu ndio bwanangu mpendwa, msikilizeni yeye, maana yake kanifurahisha. Kivipi? Amehudhuria. Amehudhuria. Amesikia. Sasa anachokushuhudia anasema wengine msikilizeni huyo.
Yeah.
Haya mambo ni haya. Unaweza usijue mahudhurio yako yana kaunti kiasi gani. Dennis, unasikia? Pale nilipo mimi, mtu mmoja akauliza, imekuja hapa pana yote haya? Nikasema ni kwa sababu mimi nipo. Ni kwa sababu basi. Yaani kazi yangu kubwa ni kuwepo pale.
Ila kazi ya Yesu ni kutenda sasa.
Mm. Yeah.
Nimesema hivi, neno langu mimi hata nikichanganya ni mimi, ila Mungu hajachanganya.
Mm.
Ndiye Mungu anasema tu furahi.
Mm.
Fanya nini? Basi. Tena shangilia. Yaani hata Lutu alikuwa na kazi ya kustruggle, alikuwa na kazi ya kumwambia Abraham tu kwamba Abraham ustawi. Kwa sababu ukistawi wewe mimi nastawi.
Mm.
Ya, napenda hiyo.
Mm.
Nimefurahi sana kuona Dionis anavyopendeza. Honestly, sio kwamba nafurahia tu anavyopendeza, nafurahia yale maarifa kwamba huyu mtu kahudhuria.
Mm.
Sasa tufurahi wewe unavyopendeza, tunafurahia mahudhurio yako. Basi. Yaani Mama Bishop hapa kanisani hapa wako wazee, wako wazee. Katongo ni wewe ni kazi zao ni nini nyinyi?
Tunza.
Tunza mila, tamaduni, ibada, sala na sadaka.
Ya. Safi. Sadaka. Asa Dennis, ili kanisa lina wazee wengi. Ila kuna level ambayo Dickson anafika anasema mumsikilize huyu. Katikati yao. Yaani hata vile ambavyo Mungu anasema kwamba msikilizeni Yesu, sio Musa wala sio huyu. Yaani Malaki wale nao ni wazee wale. Yaani unaelewa hiyo? Hebu jaribu kusema kidogo.
Mm.
Nijaribu kuiongea anachosema Bishop hapa. Kipindi kile cha Yesu alipoenda na wanafunzi wake mlimani kuomba, pale alitokea Musa, akatokea na Elia. Alafu pale pale sauti ikatoka ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, yani Yesu. Alafu Mungu akasema msikilizeni yeye. Maanake sasa Musa na Elia wale pia ni wazee kama Katongo na Beni hapa. Ila sasa anaposema msikilizeni yeye, maanake kuna Yesu,
Mm.
kuna Baba,
Ndio tumtafuta Yesu sasa.
ila tunamtafuta Yesu.
Mwana.
Say, hapo umeniacha.
Katongo unaweza kujaribu. Yaani hivi Dickson yeye kaitwa hapa. Na katika maono aliyopewa kuna watu kama wanamsikiliza. Sasa kuna kiwango cha kumsikiliza mpaka anakuwa salama na wewe.
Mm.
Sasa wewe unaanza kuitwa mwana kwa yale maono.
Mm.
Yaani hata mimi pale Betheli ninakotokea kuna watu wengi wanataka kuelekeza watu wengine, ila mimi sijashuhudia. Kuna mmoja alikuja akasema kwamba halo baba, yule bwana akaniambia kwamba nihubiri Jumapili, ila mimi najua alivyoniambia, wewe hausemagi hivyo.
Mm.
Yaani huyu bwana alimwambia mshirika, sio mshirika. Akamwambia, utahubiri Jumapili. Yule bwana akasema, hii sauti sio ya baba hii.
Mm.
Yaani yule mshirika akapambanua kwamba huyu sio baba anayeongea. Sasa unaweza ukaa hapa ndani ukataka ufanye mazoezi ya kuwa baba. Ila njia nzuri ya kufanya mazoezi ni kusikiliza. Basi. Yaani najua Donald, mimi maono yote ninayosimamia niko pale kuachia watu, wala siko pale kuyashikilia. Ila uachie hivyo vyote tu, sababu sio yote anabeba unavyoona.
Ndio maana Bene nasema hivi, mimi nilichokileta hapa akijachanganyika hivi, nimesema tukiwa tunamlinda huyu tunalinda nini? Basi yaani utu uzima ni kujua kwamba hii ni neema, hii ni basi. Haulindi mtu wala utukuzi mtu. Asante Katombo. Deo, mimi nimekujuaje wewe? Kupitia nani? Ha? Basi ni MTBC. Ha? Basi unaweza ukajika ukaja ukapotea humu ndani, ukapotea hapa hapa ndani, ukaingia ukapotea. Ya. Yaani Pastor T, nasema tena kwamba nilichotumwa mimi ni kile cha kuambia tu kwamba furahini. Shangi safi sana. Alafu mtanyonyeshwa. Tunanyonyeshwaje sasa? Eh? Tunanyonyeshaje? Kusikia. Sasa Donald, tunanyonyeshwa ndio unashangaa kaletwa Giriama, kaletwa Rashi, kaletwa Donald, kaletwa na wewe unanyonyeshwa tu. Unaimarishwa, unakuwa strong, unakuwa bora, unakuwa sound, unakuwa hodari, unakuwa yani maana yake hauko hapa, uko hapa. Ila uko hapa uende mahali fulani. Ila sasa je, inabidi kufanyaje Katombo sasa? Kusikia. Sasa niseme hivi kwamba Deni, na Baraka yuko wapi Baraka? Hicho Baraka. Bishop, zipo kopi zingine za hiyo?
Ndio, zipo kabisa.
Za kutosha Ben, umesoma kitabu hicho? Unacho? Na umesoma? Nakusoma. Yaani ukiwa hapa au kanisa lolote uliloko, hicho kitabu ni kizuri. Kanisa lolote. Maana yake mwandishi ametembea makanisa aina aina. Yaani maana yake kiliandikwa katika mazingira ya huduma zote zinazoendelea hizi. Moja pointi aliongea, alisema kwamba sio afya ukahama makanisa matatu ndani ya miaka mitatu. Maana yake haujui kukaa. Mimi niseme kwamba haya maisha yanataka siri. Haya mambo Bishop umeongea yale mambo yale, kanisa langu halitabaki lilivyokuwa kabisa. Moja kitu ambacho Bishop kaongea, anasema kwamba vita yote iko kwenye position. Katongo, sogea tena. Sasa utaongea sasa, najua unaogopa kuongea wewe. Haya mambo yote nayoongea
Sisi sote ni mashahidi. Sisi sote ni yani maisha ambayo tunaishi siku zote. Ila unaweza ukawa labda nimalizie kusema hivi kwamba utajiri sio kuwa na vitu, ila utajiri ni kujua ulivyo navyo. Ila unaweza ukawa unahudhuria alafu hujui ya mahudhurio ni utajiri. Sasa haya maongezi yetu yote yanalenga kukamatishana kwamba shika. Bishop Dotan, karibu bwana kuongea. Karibu, karibu, karibu moja kwa moja. Njoo, njoo, njoo haraka, njoo, njoo. Wewe usogee. Mimi kuna wakati nilikuwa Atlanta, Georgia. Kwa kuna mhubiri anaitwa Creflo anahubiri. Alipoongea dakika 5 nilichoka kumsikiliza. Nikatamani aniambie, Kalinga ongea. Maana anaongea mambo ya kwetu. Ya unajua kuna namna unaweza kuwa umezoea. Umetufundisha Bishop kwamba mwili unajengwa kwa kila kiungo. Sisi tunatoa tu ule ushahidi kwamba ya hii kitu ya ni sawa kabisa. Yaani jumla yetu ni kusema kwamba haya mambo tunayoongea sio mambo labda yanatokea Zanzibar, yanatokea katikati yetu. Ndio maana kusema kwamba yani ikitokea mtu akamwambia kwamba furahi, shangilia, nikisema Katongo furahi, ya kwa nini nisifurahi katika mazingira kama haya? Yaani unasema kwamba haya unaoniambia ni furahi, kwa nini sifurahi? Kwamba nikienda Dodoma yuko Dennis, nikienda Dar, yani kwa nini sifurahi? Yaani kama ile amri ya kufurahi ndio imebeba movement. Mimi Bishop sifurahi kuona mtu kama Dojen akiniona pale, ya ndio Bishop. Ya Bishop. Ya ndio Bishop. That's not my joy. Hiyo sio furaha yangu. Ila furaha yangu ni kuona wana kwamba kama nimekuhudumia, ya kwamba kama nimekuhudumia, ya kwamba umepata neema, nimekuhudumia. Nimekuhudumia. Yaani kuna namna najielewa, najisherekea, najifurahia kiasi ambacho nikipata neema kuhudumia sana, ila una ule mkao wa kuhudumu kama uliyetumwa. Yaani mimi bwana Pastor T kwenye kile chumba nilichoingizwa, nikawa nimeingia pale ndani, Baraka kaanza kuniambia hapa bwana air condition hivi na akashuka kama nikasema no, twende taratibu, mimi si hizi condition, twende taratibu. Hasa swala sio tu kulala pale, swala ni mind yako kuchange. Nikajua nimefuata maelekezo yote, nikafika wakati wa kuoga sasa. Sasa nilipoingia kuoga nataka shower, ila sasa kila kitu yanatokea chini huko. Nikakumbuka sikuuliza. Unaona Katongo? Yaani kuna wakati nilikuwa nimealikwa namna, nimebeba kioo changu njiani nikagundua kwamba nimesahau kioo. Sasa moyo ukashtuka, nimesahau kioo. Nisijue kwamba chumba kile kioo ni ukuta mzima. Sasa yani hapa ninachomaanisha ni kipi? Yaani maana yake kuinuliwa juu sio garantia ya kupata experience.
Ya unaweza kuwa umeinuliwa kabisa ila bado mind yako haijashift. Umekaa pale unasubiri chakula sababu simezoea ugali na maharage jioni, kumbe pale unatakiwa utoe neno. Utoe neno. Bene. Mungu anatuletea vitu hivi sio kwa sababu ya kula tu, ila kwa sababu ya kushift. Basi. Yaani Rashid, ukuu au greatness sio kitu cha option, ni lazima katika Mungu, ni lazima. Kwa sababu ndio utukufu wake huo sasa. Yaani sio kwamba labda sijui najisikia au sijisikia, ila umeitwa hapo. Pata. Yeah. Endelea.
Bishop. Bishop umemwita.
Eh?
Umemwita Bishop.
Katika watu ambao walikuwa inabidi ufanye bidii ya kuwaelewa ni akina Yohana, kwa sababu alikuwa anaongea kwenye Revelation. Unatakiwa usifanye haraka, umsikilize vizuri. Yaani anaongea maisha ya kawaida, hatuhitaji kucomplicate mambo, ni kuishi uhalisia. Hicho ninachomuelewa mimi, kuishi uhalisia. Usitengeneze mazingira ambayo sio. Kwanza sisi kama watumishi, neno la Mungu linasema ni Roho wa Mungu anasema ndani mwetu. Mpe kinywa chako, umemaliza. Mwache akitumie. Huwa napenda kusema hivi, mwache Mungu awe Mungu ndani yako. Aya, mwache Mungu awe Mungu ndani yako, kama alivyokuwa ndani ya Yesu. Alizaliwa na Mariamu, lakini ndio maana aliwauliza swali, wanasema mimi nani? Mwishoni akawaambia aliyeniona mimi amemwona Baba. Hiyo tu.
Yeah. Eh? Exactly. Unaweza ukabize kuwa supernatural mpaka Mungu anakosa nafasi ya kuwa supernatural. I don't know.
Mungu sio wa kawaida, ila wewe umekuwa umepitiliza kuonyesha kwamba wewe sio wa kawaida. Mungu akakosa nafasi ya kuwa sio wa kawaida kwako.
Yeah. Sasa ndo nikisikia Bwana anaongea kuhusu emotions naona anasaidia. Maana watu wako kazini. Yeye anakuambia furahi. Shangi. Bas. Anambia mimi ndo naijenga. Mimi ndo nairejesha. Mimi ndo naiganga. Sasa unashangaa wewe dalali, kuna namna unaingia hapo kati. Yaani inakuwa shida.
Biblia inasema iko hivi, anasema Mungu anafanya kazi na wale wampendao, ndio anafanya nao kazi. Kwa hiyo mruhusu afanye kazi na wewe. Yaani tumefika mahali tunakuwa ni madalali wa Injili. So unajua madalali wanaweka cha juu. Wanaweka cha juu. Kwa hiyo tumefika mahali kwenye Injili tunaweka cha juu ili watu waweze tuonekane kwamba ni sisi tunataka kufanyia faida kwenye Injili ya Mungu. Maana Dalali akiweka cha juu anataka naye apato cha kwake, pamoja na kwamba mmeshakubaliana mtapeana nini, lakini bado anaongeza. Sasa tusiwe madalali kwenye mambo ya Mungu.
Ongeza makofi yako mwangu. Naomba tumalizie Nehemia pale, Nehemia 2:20 pale.
Nehemia 2:20 anasema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Sasa iko Bishop kwamba Nehemia anasema hivi kwamba mafanikio Mungu atafanikisha, ila kuinuka sisi tutainuka. Alafu nyie hamna share. Yaani kuna watu ambao walikuwa wanacheka kazi ya Jerusalem kwamba mnachojenga hata mbweha kikanyanga kinabomoka. Sasa Nehemia alikuwa na dini na hao watu kwamba habari ya kufanikisha ni Mungu, ila habari ya kuondoka ni sisi, na habari yenu nyie hamna share. Basi sasa ukiwa hapa au kanisa lote ambalo uko, lazima ujue hiyo kazi iliyoanzwa itafanikishwa na Mungu, ila watu wake lazima wainuke, na wale wanaonena kinyume hawana share. Sasa nachofundisha, ujipambanue, wewe una share. Yaani kuna watu ambao wanayumbishwa na mtu ambaye hana share. Yaani hata Adamu, shetani anakuja anamletea idea na anaendelea, ila Yesu anaelewa imeandikwa, ime mpaka asubuhi inatokea. Ndio maana bene la kwanza Mungu ndio afanikishaye, ila sisi lazima tuondoke, alafu wengine hamna share. Huo ndio mtazamo wa watu ambao wanaipenda Jerusalem. Yaani anafurahi, anashangilia, alafu anajielewa ndani ile safari. Sasa namalizaje Mama Bishop? Namaliza hivi. Hata nyimbo zetu za praise zinatakiwa ziwe reflection ya hayo maneno. Ha? Yaani namna unaimba, wasiona share wanajua hatuna share. Wanajua hawana share. Na wenye share wanajua wana share. Yaani unajua hivi Katogo ndio bana mafanikio. Yaani kwa mfano Nehemia anasema Mungu nifanikishe njia yangu. Yaani rashi maana mafanikio ni viwezesho. Yaani kama Nehemia akapewa mbao, akapewa vibali, ila ilianzia wapi Donald? Ilianzia kwenye ukomavu. Kama mwana, kama anaweza akaongea kwamba nipe viwezesho. Kwa nini nadai viwezesho? Ninalo kusudi. Yaani ukiwa unajua kusudi la Baba, una power ya kudai viwezesho.
Yaani Pastor T, maombi yangu hapa naomba wale watu wanaokuwa na control time wako wapi? Mbona siwaoni? Sasa mbona mjaniambia? Njoo, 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 njoo. Au unaogopa kuongea bwana? Njoo, njoo, njoo. Ya, nachotaka kuongea kwamba Bishop Donald ameongea kwamba leo alikuwa anafanya introduction. Bishop kaongea introduction. Mimi sijaongea introduction. Mimi nimeongea jumla. Ya, na jumla yangu inasemaje? Furahi. Kwa maana Donald mimi nimejiandaa hata hii revival ya sasa nimejiandaa kufurahi tu. Basi. Bishop, I'm done.
Makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Wangapi wamemuelewa Bishop? Wangapi wamemuelewa Bishop? Inua mkono kama umemuelewa. Wangapi hujamuelewa Bishop ili nikutafsirie? Inua tu, sio dhambi. Sasa nikutafsirie. Alichokuwa nakisema ni hiki. The greatest hindrances for revival
Ya uamsho
is competition.
ni ushindani.
Hili ndio tatizo kubwa la kanisa. Na hii ndio shida yetu. Shida kubwa inayotuzuia leo na tusione nguvu ya Mungu, move ya Mungu, mtembeo wa Mungu, tusiuone uamsho ndani ya kanisa ni mashindano. Kanisa limeshindwa kuelewa kwamba tunapaswa kufurahia mwenzetu anapoinuka badala ya kushindania nafasi, cheo, hadhi. Kanisa limebaki leo kwenye mashindano ya vyeo, hadhi, nafasi katika mji. We are the best katika mji kuliko mtu mwingine. Sisi ni bora katika mji kuliko mtu mwingine. Sisi tumeokoka zaidi kuliko mtu mwingine. Sisi praise team yetu inaimba vizuri kuliko, bila kujua kwamba hatujengi ufalme wa kwetu, ila tunajenga ufalme wa Mungu. Amezungumza, sijui kama watu mmemwelewa. Amezungumza mfano wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa na nafasi. Alikuwa na nafasi, na ile nafasi aliyokuwa nayo akasema, naona nafasi sio kitu cha maana sana, nataka power, nataka heshima, nataka hadhi. Kwa hiyo akamwendea baba yake akamwambia nataka hadhi, akapewa hadhi. Leo wengi mmepewa nafasi mlizozitaka. Leo wengi mmepewa upako mlioutaka. Leo wengi mmepewa nguvu mlizozitaka. Leo wengi mmepewa mtembeo wa Roho Mtakatifu ambao mliutaka, na mmeishia kwenda kutumia vibaya katika nyumba za wanyang'anyi, na sasa hivi mnakula maganda ya nguruwe. Mwana mkubwa alikuwa nafasi, amebaki nyumbani. Yeye alibaki kwenye nafasi. Na kuna watu unajua kuna wakati mimi sijui ninyi, lakini mimi nakumbuka wakati ninaanza huduma niliambiwa mpaka na viongozi wangu wenyewe wa ndani. Wakaniambia, mchungaji, unajua kule nje kuna watu wanafanya hivi na hivi na hivi, kwa hiyo na sisi tuige ili kanisa likue. The agenda of the church, mpango mkakati wa kanisa uliobakia sasa hivi ni watu kuona namna wanavyoweza kunenepesha na kukuza makanisa yao bila kuachilia watu ambao watapata ufunuo na mwelekeo ambao Mungu anautaka na kusudio la kimungu katika maisha yao. Kwa hiyo tumetaka kundi, gathering. Tumetaka makusanyiko ambayo tunayapa majina ya makanisa. Wakati mpango wa Mungu haukuwa kuwa na kusanyiko, mpango wa Mungu ulikuwa na kuwa na wanafunzi, disciples.
Na ndio maana tulikuwa tunaongea na Pastor T hapo, nikamwambia Mungu aliniambia mwezi wa 4 na Mungu ameconfirm kwake. Mungu aliniambia mwezi wa 4 ya kwamba uamsho anaouleta ni uamsho ambao utatumia kila mtu bila kuangalia hadhi alionayo, nafasi alionayo, cheo alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni Pastor T ameniongezea akaniambia ni uamsho wa disciples, ni uamsho wa wanafunzi. Ina maana Mungu anaenda kuwatumia watu katika kila eneo. Kama ni mfanyabiashara katika eneo lako la biashara, Mungu anaenda kukutumia katika uamsho huu. Kama ni mfanyakazi katika ofisi uliowekwa, Mungu anaenda kukutumia katika nafasi hiyo. Na Mungu anasema hayo yatakapotokea tujifunze kufurahia. Nizungumze na wachungaji leo. Na hiki ndicho alichokuwa anakizungumza mtumishi wa Mungu. Sijui kama mlimuelewa. Anasema furahia Yerusalemu, furahia kanisa. Wakati ule Pastor Elizabeth anapokuja hapa kanisani, ni mshirika wa kawaida kabisa, anakuja anasema, mtu mmoja anasema, Maracha anasema, Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu nimekuja hapa kanisani, nilikuwa kule mtaani, Elizabeth akanitembelea, nilikuwa ninaumwa, akaniombea nikapona. Alafu Pastor Dickson yuko hapo anasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Si mmesikia? Elizabeth ni mtoto wangu, ni kwa sababu nilimwekea mkono, ndio maana nguvu ya Mungu imeweza kutenda kazi ndani yake. Kama nisingeliwekea mkono, mtembeo wa Mungu usingekuwa juu yake. Anachokitafuta ni nini hapa? Anagombania nafasi, anagombania hadhi, anagombania power. Mungu anasema tujifunze kufurahia. Bwana asifiwe sana. Kitakachotufanya tutembee katika mtembeo huu wa uamsho mkubwa unaokuja ni kumfurahia mwenzako, kufurahia kanisa la jirani yako, kumfurahia mtendakazi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kuwafurahia. Na ndio maana anasema furahia Yerusalemu. Yerusalemu lazima ijifunze kufurahi. Mgeukeje nako mwambie jifunze kufurahi. Jifunze kufurahi mafanikio ya wenzako. Jifunze kuwaombea, jifunze kuwashika, jifunze kutembea nao, kwa sababu kazi kukuzwa lazima ikuzwe tu. Tutoke katika vita ya nafasi, hadhi, vyeo. Bwana asifiwe. Leo akianza kuinuka kijana pale kanisani ni mwimba sifa au mhubiri, alafu kuna wahubiri wale walikaa siku nyingi, wanasema we kijana usituambie nini wewe, wewe umeanza jana tu, kaa chini, ngoja tukueleze. Sikiliza, Mungu anaweza akatumia mtu yeyote at any time katika anointing na upako ambao unakuja kwetu. Kwa hiyo tujifunze kuwafurahia, tujifunze kuwainua. Utakapomfurahia mtu utamuinua, utakapomfurahia mtu utambeba, utakapomfurahia mtu utamwelekeza, utakapomfurahia mtu utamshauri, utakapomfurahia mtu utajifunza kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika uamsho ambao unakuja yatainuka tusipokuwa makini makundi manne ya watu. Na Mungu akusaidie sana katika makundi haya manne ujifunze. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nizungumzie kundi moja tu ambalo litainuka miongoni mwa makundi haya manne, na hili linaitwa kundi la competitors, washindani. Mungu akusaidie usiwe mshindani katika uamsho ambao unakuja, bali uwe ni mtu ambaye unasaidia wengine kutembea katika mtembeo ambao Bwana anataka utembee. Collaborators, watu ambao watatembea na upako na nguvu ambayo Mungu anataka tupate kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kaka wa mwana mpotevu. Usiwe kaka wa mwana mpotevu. Mungu atusaidie sana tuanze kuvifurahia. Kwa hiyo nimemuelewa sana Bishop Kalinga. Haleluya. Kwamba tufurahie, anayemwambia tufurahie. Anza kufurahia position. Mchungaji, anza kufurahia position za washirika walioko pale. Wape nafasi. Watume mahospitalini, watume masokoni, mwambie, mfundishe namna ya kukaa kazini ili kule kazini amhubiri Kristo na mwili wa Kristo upanuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie, na hiki tumekizungumza na tulikuwa tunaongea na Pastor T, na hiki ndicho kinachokuja. Uamsho wote zilizopita huko nyuma zilibeba majina ya watu. Waliosoma habari za uamsho wanajua. Uamsho zote zilizopita huko nyuma zilikuwa zinabeba majina ya watu. Uamsho ujao hautabeba jina la mtu awaye yote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu ni uamsho ambao Mungu anaenda kuwatumia wanafunzi, disciples, watu ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akuinue, Mungu akupake mafuta, Mungu akufanye kuwafurahia wote ambao Bwana anawaleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Wachungaji tumekuwa destiny killers, tumekuwa watu ambao tunaua vipawa, tumeua makanisa. Makanisa mengi yamegawanyika kwa sababu pastors tulishindwa kuelewa nafasi ya kwetu. Tulisimama kuzuia wale ambao walikuwa wanainuka, kwa tukazani wanatuibia nafasi ambazo Mungu ametupatia. Mungu amekuja kutukumbusha katika kongamano hili, atawainua watu, atawainua waponyaji watakaotembea katika karama za uponyaji, atawainua mitume, atawainua manabii. Watu wataona zaidi ya wewe, watu watafunuliwa siri zaidi ya wewe, watu Mungu atawapa mafunuo zaidi ya wewe. Atakapowainua, siri ni kuwafurahia, siri ni kuwapigia mikono makofi, siri ni kuwasaidia wafikie kusudi ambalo Mungu analo katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa najazia tu katika kile bishop alichosema, na anasema ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, kila mmoja aondoke na kujenga, kwa sababu Mungu wa mbinguni kutufanikisha lazima atufanikishe. Hapata kuwa na mwanadamu yeyote anaweza akazuia mtembeo wa Mungu unaokuja. Mtembeo wa Mungu unaokuja unakuja kama mto, unakuja kama mafuriko. Ukijaribu kusimama mbele yake ni lazima utakusomba. Na ninakwambia kuna watu watapewa redundancy, wataondolewa katika nafasi ambazo Mungu alikuwa ameweka, kwa sababu anajaribu kuzuia the move of the Spirit. Na nataka nikwambie usizuie the move of the Spirit. Kuwa an agent, kuwa wakala wa kufacilitate the move of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kufurahia. Ukimwona anaimba amekosea key, msubiri akishuka, sio umcheke, kamuelekeze, kwa sababu tunataka the better generation tomorrow. Ukimwona mhubiri anahubiri na hafanyi vizuri kama wewe, msubiri akishuka madhabahuni, muweke chini, muelekeze, kwa sababu tunahitaji mhubiri aliye bora kesho. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Huu sio wakati wa kuangalia wapi ninakosea ili utumike kunipiga kwa mawe. Huu ni wakati wa kuangalia wapi ninakosea ili unisharpen, ili uninoe na niwe chuma kilicho bora. Anasema chuma unoa chuma, na ndivyo ulivyo uso wa mtu kwa mwenzake. Mungu atusaidie kuona vyuma, kuviona vyuma anavyoviinua katikati yetu, na tutumike kuvinoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kuwa kilile jiwe la kunolea, jiwe ambalo kila mtu akipitisha kisu pale linaachilia makali katika kile kisu, katika jina la Yesu Kristo. May the Lord God raise you. Mungu akuinue, Mungu akutumie katika anointing hiyo, Mungu akutumie katika mafuta hayo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Mungu akupe moyo mpana wa kuzaa. Nasema Mungu akupe moyo mpana wa kuzaa. Mungu akupe moyo mpana wa kuwafurahia watoto wako. Mungu akupe moyo mpana wa kufurahia kizazi ambacho Mungu anakileta mbele yako. May you ukawe jawabu, ukawe jawabu kwa watu ambao Mungu anawaleta kwako katika jina la Yesu Kristo. Jehova ayafungue macho yako, afungue akili zako, afungue fahamu zako kuanza kuona the dimensions ambazo hujawahi kuziona katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila wivu wa kipepo, nasema kila wivu wa kishetani uliokuwa unainuka na kuona kijicho, kutafuta namna, kutafuta opportunity za kukandamiza huduma nyingine, Mungu akuondoe katika roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Uwe sababu ya kuwainua wengine, uwe sababu ya kuwafurahia watu wengine, uwe sababu ya kuwapeleka watu katika hatua ambayo Mungu anataka wapate kwenda. Mungu akufanye kuwa daraja, mahali ambapo utainama, wengine watapita juu yako katika nyakati zao za kutaka kuharibiwa na adui. Mungu akuinue na Jehova akutegemeze katika jina la Yesu Kristo. Kila mchungaji aliyekuwa na moyo mwepesi, ninakuombea moyo mpana saa hii katika jina la Yesu Kristo. You shall never compete with your sons. Hutagombana, hutashindana na watoto wako. Kila mtu aliyekuwa anajaribu kushindana na watoto wake, ninaondoa roho ya kushindana na watoto wako. Hautashindana na uzao ambao Mungu anauachilia juu yako. Wale viongozi wa sifa, hutashindana na watu ambao wanainuka chini yako. Hutashindana na wapiga vyombo ambao Inuka nyuma yako, kwa sababu Mungu anakupa moyo mpana. Mungu anakupa moyo mpana. Mungu anakupa moyo ambao utawafurahia wenzako, ambao utawafurahia wenzako, ambao utawafurahia wenzako, ambao utawafurahia wenzako, for the sake of the kingdom, katika jina la Yesu. Na saa hii ninasikia tu Roho Mtakatifu akinisemesha ndani. Kuna watu mlishiriki katika vita, the battles za kuua, kujaribu kutaka kuua huduma nyingine. Kuna watu mlishiriki katika maombi ambayo ni kama vile mlikuwa mnataka kuzikandamiza huduma za watu wengine ambao walikuwa wanataka kuonekana wako juu yenu. Mungu ananiambia saa hii unahitaji kutengeneza. Saa hii unahitaji kutengeneza kwa sababu that is an hindrance. Hicho ni kizuizi ambacho kitakuzuia kuinuka. Mungu anataka uwafurahie wale ambao anawainua pamoja, waliokuzunguka. Yeyote ambaye anakuinua, hata kama alikusema vibaya, you don't have an excuse. Hauna sababu ya kujitetea. Unasema mchungaji alinisema vibaya. Hiyo sio sababu ya wewe kuinuka na kufanya ulichokifanya. Mungu akusaidie katika jina. Inua tu sauti yako. Kama kuna jambo kama hilo ambalo ulifanya, ulikuwa mtu ambaye ulijaribu kuiombea au kuivunja au kuilaani huduma yeyote ambayo Mungu alikuwa ameiinua katika mipaka yako, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo kutengeneza sasa kwa jina la Yesu Kristo. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie Bwana. Kuna wengine mlikuwa mnajisikia vibaya ukiona mchungaji fulani anainuka, ukiona kanisa fulani linainuka, ulijisikia kinyongo, ulijisikia uchungu fulani ndani yako, ulikuwa unajisikia ni kama vile unaumia ndani yako.
Yes, Lord.
Mungu akusaidie kutoka katika hali hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mwanamke anayejifungua hawezi akaua mtoto wake mwenyewe. Wale walikuwa wanazaa, na kwa sababu walikuwa wanazaa, ulitakiwa kuwa tu mtu ambaye unawasaidia, mtu ambaye unasaidia. Usiwe kama wale wa Misri waliokuwa wanajaribu kuinua. Kuwa kama wale wanawake wa Kimisri waliosema hao wanawake hatuwezi tukaua uzao wao. Walisaidia uzao kuzaliwa, walisaidia watu kuzaliwa. Mungu akusaidie katika kipindi hiki ku raise generation
Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, mimina moyo wako kwa Bwana tena majira ya jioni ya leo.
katika jina la Yesu.
Mimina moyo wako kwa Bwana, yuko mahali hapa.
Oh, rimakasatarabo.
Nguvu zake ziko mahali hapa kukusaidia, kusaidia huduma yako tena jioni ya leo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mimina moyo wako jioni hii. Mwambie Bwana, nimekuja kwako nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Ondoa ndani yangu moyo wa jiwe, moyo wa jiwe, moyo wa jiwe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, hebu mimina moyo wako, omba jioni ya leo. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, nitengeneze. Katika semina hii nitengeneze, katika kongamano hili nitengeneze. Bwana nibadilishe, Bwana nibadilishe, nifanane nawe, nifanane nawe Jehova, nifanane nawe Bwana, nifanane nawe Bwana. Makandarabashaka tarabakoko mashaka rikandarabakoko.
Katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nitamfurahia kila uliyemuita katika shamba lako.
Bwana Yesu, kuanzia leo nitamfurahia kila uliyemuita katika shamba lako.
Nitamfurahia kila uliyemuita kwa kazi ya ufalme.
Nitamfurahia kila uliyemuita kwa kazi ya ufalme.
Sitatumika kama silaha katika mikono ya adui, lakini nitawafurahia wale ambao unawaleta katika mikono yangu, wale unaowaleta katika mazingira yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Sitatumika kama silaha katika mikono ya adui, lakini nitawafurahia wale ambao unawaleta katika mikono yangu, wale unaowaleta katika mazingira yangu, katika jina la Yesu.
Mpe Bwana Yesu Kristo makofi.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you Jesus. Nataka nimlete Brother Tom, Pastor Tom Myagila, ili pamoja na praise and worship team. Nataka tufanye nyimbo moja mwabudu Mungu katika roho na katika kweli kabisa, alafu nitawaleta watumishi wa Mungu katika hatua inayofuata. Karibu sana Brother Tom, ili kutamka maneno yale ya kiuamsho na baraka kuu ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Karibu sana.
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo. Oh, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Oh, sijui ufanyavyo, sijui Nachojua ukiamrisha vinakamilika. Kwa sauti moja tuimbe, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, Bwana, kile ninachojua ukiamrisha vinakamilika. Bwana, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, Bwana, kile ninachojua umeamrisha vinakamilika. Oh, unaweza yote, we Yesu unaweza yote. Kile ninachojua ukiamrisha vinakamilika. Bwana, unaponya yote, unaponya yote. Kweli naamini na kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Bwana, unaweza yote. We Yesu unaweza yote. Oh, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Aha, unaweza yote. We Yesu unaweza yote. Oh, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Hujawahi shindwa, unaweza yote. Shetelelebosaya labosatalaba, unaweza yote. Oh, kile nachojua ukiamrisha sheteleboshatalabasaya yeketelebosiatalaba. Tunakuamini Yesu, tunakuamini Bwana, na kile tunachojua wewe ukiamrisha vinakamilika, wewe ukisema vinakamilika. Yeketelebosaya, umetamka uamsho katika huduma zetu, tunaamini ya kuwa vinakamilika. Umetamka furaha, tunaamini ya kuwa inakamilika. Umetamka utoshelevu, tunaamini ya kuwa inakamilika. Shetelebosatalabosaya yeketelebosia rabosakaya reposakataya shetelelebosantalabo. Tunakuamini Yesu, tunakuamini
Jesus.
Elelebo santaya.
Makararabo sekerebo.
Elelebo siala baba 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 baba.
Yenderebo sikaribarabo.
Shantarabo salaba yanderebo.
Ararabo sikaribarabo.
Vinakamilika.
Yekerebo sikaribarabo.
Vinakamilika.
Mandarabo sikarabo.
Vinakamilika. Hey!
Yekerebo sikaribarabo.
Alalabosi alalelesi ala.
Yandere. Arerebo sikarabo.
Elalaba.
Yekerebo sikamarabo.
Erebosia baba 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 ye.
Mekerebo sikaribarabo sikarabo. Yenderebo sikaribarabo sakayarabo. Yekerebo sikamandarabo sekerebo. Jehovah Lord, Jehovah Lord, Jehovah Lord, Jehovah Lord, Jehovah Lord, Jehovah Lord. Oh.
Hey!
Karalabo, sekerebo. Baba, asante. Asante Bwana, kwa sababu karama zile zilizokuwa zimelala Yehova unaziamsha tena. Vipawa vile vilivyokuwa vimesinzia, nguvu ile iliyokuwa imepotea, Bwana unairejesha. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Father. Katika jina la Yesu. Katikati ya uwepo huo wa Mungu unaweza ukaketi tu. Thank you Jesus. Sante praise team. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus.